Usitumie maneno yako kumwambia Mungu, lakini tumia kumkumbusha. Anasema kwamba hivi, njoo tuhojiane, eleza mambo yako uweze kupewa haki yako. Mwambie Mungu, uliniambia katika neno lako ya kwamba kama nikipungukiwa na hekima nikirudi kwako utanipa. Sasa hekima imepungua ndani yangu, hekima imekufa ndani yangu, nahitaji nirejeshewe tena. Mungu anakuja kuangalia kwenye mafaili yake ya kwamba je, ni kweli nilitamka hiki kitu? Na akikuta ni kweli alitamka, anakufanyia sawasawa na jinsi ulivyolisema, kwa sababu haangalii wingi wa machozi wala haangalii wingi wa maneno yako, lakini anakiangalia kile alichokisema juu ya neno lake. Kwa hiyo tabiri juu ya maisha yako nayo itakuwa. Wanadamu wametutabiria mambo mengi sana. Wanadamu wametutabiria kushindwa. Mwingine unaenda kufanya mtihani, mtu anakuambia kwamba huu mtihani ukitoboa, labda usiwe ni wewe ulifanya huu mtihani, lakini wewe unaamini ya kwamba mimi Mungu ndiye aliyenipa nafasi ya kujiunga na shule hii, Mungu ndiye aliyenipa nafasi.